Anasema Allah, walakum nisfu ma taraka azwajukum. Tunakuja hukumu ya urithi wa mke na mume. Walakum, na ni haki yenu nyinyi, urithi nisfu, kurithi nusu nyie wanaume, ma taraka, katika mali iliyoachwa, azwajukum, na wake zenu. Kwa hiyo mume anamrithi mkewe nusu ya mali, lakini kwa sharti hili lifuatalo: in lam yakun lahunna walad, kama ikiwa hawana wale wake hawana mtoto. Mume atamrithi mkewe nusu ya mali kwa sharti moja, mke asiwe na nini? Na mtoto. Haijalishi mtoto huyo amezaa naye yeye au katoka naye huko kwa mume mwingine, hata awe yule mtoto nikampata nje ya ndoa, basi madhali mke ana mtoto, mume hatorithi nusu. Ili arithi nusu ya mali ya mkewe, lazima iwe mke hana mtoto. Sawa eh? Hii tulitoa mifano na kumbuka tushatoa mifano mengi ya mke na mume. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, nyinyi mutarithi nusu ma katika mali ambayo taraka azwajukum, ya mali iliyoachwa na wake zenu, lakini kwa sharti in lam yakun lahunna walad, kama hawakuwa na mtoto. Fa in kana lahunna waladu, ikiwa mke alikuwa na mtoto, basi falakumur rubu'u, nyinyi waume mtarithi robo ya mali, mimma tarakna, katika mali aliyoiacha mke. Tena urithi huo utakuja min ba'di wasiyatin, baada ya kutolewa usia, yusina biha, aliyohusia usia huo mke, au dainin, au baada ya kushakulipa madeni. Kama tulivyoona mwanzo kwamba watu hawatakiwi kurithi, kwanza lazima kabla ya kurithi ile mali ina haki, na miongoni mwa haki ya kwanza kabisa, kwanza ni kujizika mwenyewe marehemu. Marehemu atakiwa ajizike mwenyewe, si kuzikwa na watu. Ile kuzikwa na watu ikitokea kwamba yeye hajaacha cha kumzika, basi atazika watu wale wa karibu, lakini nambari moja anatakiwa maiti ajizike mwenyewe. Kwa hiyo ikiwa kuna pesa, maiti akishafariki, basi pesa ile itachukuliwa ikanunuliwe sanda na vile vinavyohitajika. Mambo ya ubwabwa mnaopika wenyewe huo hauhusiki, mtatoa wenyewe, lakini vile vinavyomhusu yeye vizikwa, kuanzia sijui sanda, vile vifaa vya kukosha, sijui ubao, tupo kaburi lenyewe kama kuna chimbuliwa kwa hii yote yatakiwa ajizike mwenyewe. Kwa hiyo itatolewa pesa au mali kiasi ya kuweza kulipia gharama ya kuzikia. La hakuacha pesa, kaacha vitu, basi watu wanaweza kuuza kile kitu, baadhi ya kitu ambacho kitalipia thamani ya mazishi yake. Narudia tena, ikiwa watu wana ubwabwa wao, huo hauhusiki na imali ya marehemu. Tunaelewana eh? Au watu wana shangwe lao, wanataka wende wengi, magari hayo mtalipa wenyewe, lakini pengine ile gari ya kubebea yeye maiti basi itatoka kwenye pesa ile au mali aliyoiacha marehemu. Tuelewana jamani? Haitakikani kisheria wakati maiti ana cha kuzikia mwenyewe, hata mwanawe haitakiwi atoe chake kumzikia mzazi wake, madhali mwenyewe ameacha kitu. Na wazee wetu waliokuwa wakilijua hili, basi walikuwa wanaacha, wanakwambia mie sanda yangu hii. Pengine unamkuta mtu kanunua kidani cha dhahabu anakiweka, anawaambia sasa, jamani, sanda yangu hii, maana yake kinakuja kuuzwa, analipiwa. Au watu wanaweza wakatoa pesa yao wakanunua, lakini baada ya kushakuzika watu wakaja wakachukua kitu wakauza, yule akajirejeshea pesa yake. Twaelewana nafikiri. Kwa hiyo maiti anatakiwa kujizika mwenyewe. Katika haki ya ile mali, kwanza ni kutoa haki za kujizika yeye mwenyewe. Pili, inakuja kuangaliwa madeni. Kisha kujizika inaangaliwa nini? Madeni.
Kwa hiyo pia madeni yalipwe kupitia mali yake mwenyewe. Tuelewana? Pale ikiwa sasa marehemu hakuacha mali ya kulipia, ndio watu wataanza kukamatana walipe wao. Lakini tatu, wataangalia usia. Maiti kausia usia gani? Lakini kwenye madeni huku kunaingia mambo mengi. Madeni manake aliyokopa, kama kuna rahani aliyeka, zote zinakwenda kukombolewa kupitia ile mali. Alafu unakuja kuangalia usia, ule usia ambao umepita kisheria panalipwa. Ikimaliza masuala ya usia na madeni tayari na ashajizika, kichochobaki ndio watu sasa wataanza kuangalia kurithi. Sasa sisi tunakwenda kinyume tofauti. Unakuta mtu pengine kaacha vitu vyake, basi wanakamatana watu wenyewe wazike. Utasikia sasa watu wanakuja kukaa jamvi, wakishazika wanakaa jamvi, sijui wengine wanaita baraza, wanavyoliita wenyewe. Kwa ufupi kikao kinakuja kukaliwa, panaanza kutajwa tathmini, jamani, kumetumika kiasi gani? Utasikia kaburi 150,000, sijui ubao kiasi gani, sanda kiasi. Halafu unasikia pale bwana zimegharamika 200,000 au 300,000. Halafu panaanza kugawa, ehe, kuna matumbo mangapi? Kuna tumbo la nani la nani? Sikugawa matumbo, hata kama ni watoto wake. Jamani, maiti hataki kitu kusimbuliwa. Ndio maana sheria ikaweka kwanza ajizike mwenyewe. Hata mtoto wake unajua anaweza akasimbulia. Kuna siku nyewe wenyewe tu mmegombana ndugu kabisa, shamzika baba yenu au mama yenu, basi mkagombana tu, mtu mmoja bwana, nyie hamna shukurani bwana, mimi mazishi ya mama bwana nilitoa 150,000. Ya husu nini sasa? Anakuja kujipiga kifua kwamba yeye katoa zaidi. Maiti hataki kusimangwa, ndio maana atakiwa ajizike mwenyewe. Njoni musimangane. Mimi bwana, kwenye yale matanga ile kipolo cha mchele ndinunua peke yangu. Mmekula wenyewe, yeye haimuhusu. Tunaelewana? Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa jamani. Natakiwa tusimamie katika mazishi za watu wetu. Tunawapa roho mbaya sana maiti zetu, wanajisikia vibaya sana kwamba wanaacha vitu vya kuwazikia, lakini watu wanakuja kuchangwa kwenye viziko vyake. Inakuwa hapendi, basi tu hawezi kufufuka kule, lakini ingeweza kufufuka akaja kidogo, mngekoma. Nafikiri ingepiga makofi watu wote wanaochangisha changisha watu kwa ajili ya maziko yake, wakati kaacha kitu cha kuzikia. Tuelewana jamani? Kwa hiyo kama hakuna pesa watu sawa, aliyenazo na atoe, lakini halafu kiuzwe kitu afanyeje? Apewe pesa yake. Maiti ajiwe kajizika mwenyewe. Kwa hiyo yote haya yatatoka baada ya kulipa usia na deni. Na tumesema kwanza linalofaa kwanza ni vizikwa vyake, pili ni deni. Usia unaangaliwa nambari 3. Allah kautaja hapa namba 2, namba 1 tulisema kwamba kwa ajili tu watu wasije wakadharau, ndio maana Allah kautanguliza, lakini katika utekelezaji unalipwa mwishoni. Kautaja kwanza min ba'di wasia, kwa sababu kwani autaje usia? Kwa sababu usia watu wanaweza wakadharau wasitekeleze, kwa kuona kwamba marehemu anakuwa hajapata kitu kwenye usia, au usie tu fulani apewe, hana gharama yote aliyotoa, watu wanaweza wasitoe. Tofauti na deni. Deni watu wanalipa kwa sababu anajua kwamba alifaidika, alichukua pahala huyu yeye akatumia, ashatumia. Lakini usia inakuwa ni tabarru, ni maiti kajitolea tu, yeye hakuna kitu badala alichochukua. Watu wanaweza wakadharau wakaona ndio maana Allah akautaja usia kwanza kuliko deni, lakini kiulipaji linalipwa deni halafu ndo usia. Kwa hiyo ala kule hali tuwaona hapa kwamba urithi wa mume, mume anamrithi mkewe, kuna hali mbili. Mume urithi wake ni hali mbili. Kuna hali ya kurithi nusu ya mali ya mkewe na kuna hali ya kurithi robo ya mali ya mkewe. Atarithi nusu kwa sharti moja na atarithi robo lilo sharti likikosekana. Tuko pamoja? Atarithi nusu ya mali ya mkewe kwa sharti gani? Iwe mke alikuwa na mtoto. Hana mtoto. Samahani. Atarithi nusu kwa sharti moja kwamba mke awe hana nini?
hana mtoto. Likitimia sharti hili, basi mume anachukua nusu ya mali ya mkewe. Hiyo nusu iliyobaki wataangaliwa watu waliopo. Nafikiri tulitoa mifano mengi tu, tulitoa hata mfano ule wa Gharrawaini, tupo ya kesi ya mume au mke akiwepo na baba akiwepo na mama, tukasema ni Gharrawaini kwamba mama atapata thuluthul baki. Tulizungumza hichi katika darsa iliyopita. Tuko pamoja eh? Hatuna haja ya kurejea rejea tena. Na sharti likikosekana hili, imekuwa sasa mke ana mtoto, tupo eh? Limekosekana kwamba sasa mke anaye nani? Anaye mtoto. Kwa hiyo mume atashuka kutoka kwenye nusu atakuja kwenye robo. Pia jamani, tulitoa mifano hii, tuko pamoja? Muhimu kujua yale masharti kwamba huyu anapata nini na nini. Tunajua kwamba mume anapata moja katika hali mbili na kwa sharti fulani, usuma biha au daini. Walahunna rubu, na hao wake na wao watarithi robo ya mali, mimma taraktum, katika ile mali mlioiacha waume. Kwa maana na mke na yeye atamrithi mumewe robo ya mali ya mume yote, robo ya mali ya mume atarithi robo kwa sharti moja na yeye. Mimma taraktum, kwa sharti gani? In lam yakun lakum walad, kama lile la kule pale itakapokuwa nyinyi waume hamuna mtoto. Jamani, tufahameni, huyu mtoto si lazima umezaa naye yeye. Alimradi mume awe hana mtoto. Akiwa na mtoto maanake hilo sharti limeondoka, hatorithi robo. Akiwa na mtoto, haijalishi kazaa na huyu mwanamke au yeye huyu mwanamme ana mtoto kazaa na mke mwingine, basi mke atachukua robo ikiwa hana nini? Mtoto. Twaelewana eh? Na hii robo hii ndiyo robo ya mke mmoja au wawili au watatu au wanne. Hapa ndio kesi ilipo, wakawa wanakataa sana ukewenza hao. Maana isifahamika kwamba mke ana robo, sasa maiti ana wake wawili, manake huyu robo ile ile robo ndio watagawana. Kama ni wawili ndio hiyo hiyo, kama ni watatu ni hiyo hiyo, kama ni wanne ni hiyo hiyo. Akiwa peke yake manake yake peke yake. Ndio maana huwa hawataki wenzi wao. Wanaona hii nyumba yote hii aliyojenga mme wangu akifa, yani wao wana wengine wanahesabu ya kukuua wewe tu, wao hawafi. Na kweli kuna comedy moja niliiona, wanasema mara nyingi wanawake wanaishi kuliko wanaume. Ile comedy akasema, akaanza kutaja kwa mfano Mama Nyerere yupo, Nyerere kwa yeye kaondoka, au sio? Mama Karume tupo, Karume yuko wapi? Kaondoka, lakini mama yupo, mama tupo, sijui mama Mkapa, sijui mama, akaonyesha kuonyesha kwamba kuonyesha wanaume wanaondoka sana kuliko wanawake. Kwa hiyo ndio maana wao wako kwenye kuua tu, wanaona huyu akifa mie hii napata peke yangu hii. Tena ukianza kutangaza posa anaona tuje tugawane. Kwa hiyo kama anamjua mganga wa kwenda kufanya wewe usioe, au kama kushaoa uache, atafanya yule ambaye hana dini. Wengine hawako hivyo, sio wote. Wengine wanawahimiza hasa waume zao, nenda kaoe. Wapo, mimi nawajua pia, wapo, nenda kaoe. Japo wengine hujuta baadaye wakishasema hivyo. Kwa hiyo anasema walahunna rubuhu, na wanawake au wake watarithi robo ya mali mimma taraktum, katika kile mlichokiacha waume. Kwa sharti gani? In lam yakun lakum walad, kama nyinyi hamukuwa na mtoto basi mke atarithi robo. Je, fa in kana lakum waladu, ikiwa nyinyi mna mtoto. Sasa mkiwa na mtoto falahunna thumunu, watapata thumuni, moja ya nane. Manake ile mali yote inapigwa fungu ngapi? Nane. Mke anachukua moja akiwa peke yake ndo lake yeye, Akiwa wawili watagawana hilo, wakiwa watatu watagawana hilo hilo, wakiwa wanne ndo hilo hilo. Mimma taraktum, katika kile ambacho nyinyi mmekiacha. Lakini pia na wao watarithi hivyo min ba'di wasia, baada ya kutolewa usia uliohusiwa, tusuna biha, ambao mmehusia nyie usia huo waume, au dainin, au baada ya kulipa madeni. Tupo pamoja mpaka hapo? Si tulitoa mifano hii au tuendelee tu kutoa bado, turejee huko kwa huko? Nakumbuka hii tulitoa mifano mpaka hapo, tulikuwa hatujafika, lakini mifano ya urithi wa mke na mume tulitoa mengi. Haya, leo tunaingia hapa. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba kumbe mke na yeye ana hali mbili za kurithi. Ana hali mbili kama vile mume kwamba naye ana hali mbili na mke ana hali mbili. Ana hali ya kurithi robo ya mali ya mume wake kwa sharti moja. Sharti gani? Iwe mume hana mtoto. Sawa? Sharti likikosekana kwamba anaye mtoto, anakuja hali ya pili ni thumun, 1 ya 8. Na nilisema kwamba urithi ili uwe rahisi sana tuutoe kule kwenye mahesabu ya kisekula sekula kidogo, kwa si ambao hesabu zinatupatupa shida, kwa sababu hesabu leo hata wasomi wanakuambia zinawapa shida. Tuje kwamba hii inaitwa ilmu al-faraid, ni elimu ya faraid. Faraid manake ni mafungu. Kwa ukiambiwa thumun manake hiyo mali yote ipige mafungu 8. Thumun ni thami 8. Ukiambiwa nisfu, nusu, manake hiyo mali yote igawe mara 2. Sawa? Manake mafungu mawili. Ukiambiwa thuluthi manake hiyo mali igawe kwa thuluthi. Thuluthu ni 3, igawe mafungu matatu. Ukiambiwa sudus, sudus ni 6, manake igawe mafungu 6. Kwa hiyo kwenye kesi hii ya mume na mke tuliona mifano. Kama mfano mume anachukua nusu, sawa, anachukua nusu, mke akiwa hana mtoto. Tulitoa mfano tukasema kwa mfano kuna baba na mama na mume, si ndio? Mume atachukua nusu yake, sawa. Halafu baba nani? Baba anakuwa ni asaba, eh? Lakini mama anakuwa yeye ana thuluthu, lakini thuluthul baki, sio thuluthi nzima. Thuluthul baki baada ya kuchukua mume fungu lake au mke fungu lake. Tuelewana? Kwa hiyo na maana tunaona kwamba tulisema asl masala itakuwa ni ngapi? 6. Kwa maana mali yote twaipiga mafungu 6. Tulisema kama ni miti tutaigawa mara 6, tutaipiga mafungu 6. Sio ukaikatakata vigogo ukakata kuni ukasema mafungu mpaka tupige mafungu tuikate, si maana yake. Maana yake utahesabu kwenye lile shamba kuna miti mingapi, alafu utajua ukigawa kwa 6 inakuwa kila fungu linakuwa na miti mingapi. Kama ni nguo, kama ni pesa, chochote kile, na kipiga mafungu mangapi? 6. Kwa hiyo mume ataka nusu katika mafungu 6. Nusu ya mafungu 6 ni matatu. Kwa hiyo mume atachukua matatu. Yatabaki mangapi? Matatu. Mama atachukua thuluthi ya hii tatu iliyobakia. Manake atachukua ngapi? Fungu moja. Yatabaki mawili, achukua baba. Ndio ile tulisema inaitwa masalatul gharrawaini, eh? Haya, tulitoe mifano. Na vile vile kama ni mke, sawa, kama ni nani? Ni mke. Hii tumesema mume hapo kachukua nusu, eh? Sasa je, mke ana mtoto? Maana kachukua nusu kwamba mke hana nani? Hana mtoto. Sasa mke ana mtoto, mume anachukua gani? Robo. Sawa? Mume anachukua nani? Robo. Sasa ikiwa mathalan mtoto huyu tuchukulie ni wa kiume, kwa hiyo kaachwa nani? Mume na mtoto wa kiume. Twaelewana? Mume ataka nini? Robo. Kwa hiyo mali, manake ukiambiwa robo, manake kitu hicho unakigawa kwa ngapi? Kwa 4. Kwa hiyo utapiga mafungu mangapi? Manne. Mume atachukua moja katika 4, ndio robo. Yatabakia mangapi? Matatu. Mtoto si wa kiume, Hapo hasogei mwingine, ndio anakomba yote. Hii ni asaba. Tuko pamoja? Je, mtoto ni wa kike? Mtoto ni wa kike, mume ile ile robo yake katika nne, yabakia ngapi? Tatu. Mtoto wa kike yeye anachukua nusu. Tulipita huko kwamba mtoto wa kike akiwa mmoja achukua nusu ya mali ya mzee wake. Kwa ina maana nusu ya nne ni mbili. Mtoto wa kike atachukua mbili, itabakia moja. Ndio ile anasema mwanamke hamalizi mali, atabakisha moja. Moja inaenda wapi? Asaba hakosekani hapo. Tayari. Mke anachukua robo ya mali ya mumewe ikiwa mume hana mtoto. Tuelewana? Sasa tupige mfano, tulishatoa kwa kukumbushia tu zaidi kwamba kaachwa mke, kaondoka mwanamme kaacha mke, kamuacha na baba yake na mama yake, si ndio? Tukasema mke kwa sababu hapa hana mtoto mume, mke atachukua nini? Robo. Atachukua robo. Twaelewana? Na baba na mama, baba ni asaba, eh? Mama ataka thuluthu albaki, ni gharrawaini hiyo wanaita. Kwa hiyo asli masala ni ile ile nne, mafungu manne, sawa. Mke atakuja kuchukua moja katika manne, si ndio robo? Yatabakia matatu, si ndio? Mama ataka thuluthul baki, ndio ishabakia matatu, maana atachukua moja, ndio thuluthul baki, yabakia mawili, asaba ni baba anaondoka. Twaelewana? Haya, kuna mke na baba na mtoto, ndio hii hasi ya pili sasa. Mke pakiwa na mtoto sasa anatoka kwenye robo anakuja kwenye nini? Thumun. Twaelewana? Sasa kuna mtoto, kuna na mke na kuna nani? Kuna mtoto, kuna na nani? Na mke. Mke anakwenda kwenye nini? Thumun. Manake mali hiyo itaigawa nini? Kwa nane. Sawa. Mtoto huyu kama ni wa kiume, akishachukua mke wa marehemu moja yake ya nane, saba zilizobaki zote za mtoto wa kiume.
Hata kama yupo mzee wake anarithi, hata kama yupo mzee.
Na hapa tunachukulia kwamba hakuna mwingine. Akiwapo mzee, mzee yeye anachukua moja ya sita kwa sababu kuna mtoto. Tulipita hiyo kwamba wakiwa marehemu kaacha mtoto, wazazi watamrithi mtoto wao, kila mmoja moja ya sita, mama moja ya sita, baba pia moja ya sita. Lakini hapa tuchukulia kwamba hakuna baba hakuna mama, ni mtoto tu wa kiume na nani? Na mama yake yeye, manake ndio mke wa marehemu. Kwa hiyo mke wa marehemu ambaye ni mama yake atachukua moja ya nane, tabakia saba zote za mwanamme. Je, kama mtoto ni wa kike, mama vile vile robo yake iko pale pale, lakini mtoto wa kike akiwa mmoja, yeye anachukua nusu. Kwa hiyo yule akishachukua moja ya nane yabaki saba. Huyu mtoto wa kike atataka nusu ya nane, si nne, zinabaki ngapi? Tatu. Hizo tatu zaenda wapi? Kutatafutwa saba, hakosekani. Twaelewana? Haya.